Na karibu kuungana nami ndani ya makala ya Nipashe moja kwa moja kutoka mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Leo ni Jumapili, Januari 10 mwaka 2021. Ndani ya makala haya huwa tunakuletea matokeo mbalimbali ambayo yamejiri kote ulimwenguni, matokeo ya kiusalama, kiuchumi, kijamii na kadhalika. Mimi naitwa Jean de la Croix. Karibu. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mkoani Kivu Kusini, mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea kushuhudiwa na uharibifu wa miundombinu, mashamba na mambo mengine kibao mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa DR Congo, jambo ambalo linapelekea kuzorota kwa shughuli mbalimbali zikiwemo pia za kiuchumi. Sange ambayo ni manisipaa inayopatikana bondeni mwa mto Ruzizi tarafani Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshuhudia hali ya sintofahamu baada ya mto kujaa kwenye barabara ya taifa namba 5 na kupelekea daraja kupelekwa na maji. Magari, pikipiki, baiskeli na hata watu wanaotembea kwa miguu wanapitia wakati mgumu kuweza kuvuka. Raia wa kawaida wanaomba serikali ya jimbo lakini pia hata ile ya taifa kufikiria namna ya kujenga daraja la kudumu ili raia iweze kujishughulisha. Asante kwa usikivu na usikose kulike na kusubscribe ukurasa wetu. Kwa maoni, ushauri, pendekezo unaweza kuwasiliana nasi kupitia alama ya kujumlisha 2768 165 0817. Karibu.